Hukmu tariku salat. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, wa man taraka salata faqad kafara, na yule ambaye ataacha sala kwa hali ya kuipinga atakuwa amekufuru. Ama mtazamo katika riwaya ya kwanza Imam Ahmad, katika riwaya ya kwanza Imam Ahmad, mtazamo wake yeye kuacha kwa swala tu ni ukafiri bila kuangalia lengo la muachaji wa swala. Kuna riwaya ya pili ambayo inasema kwamba ni yule atakayepinga wajibu wa swala ndo atakuwa kafiri. Riwaya ya pili Imam Ahmad. Sawa? Ama Imamu Shafi'i na Imamu Abu Hanifa, kama sikosei Imamu Abu Hanifa au Malik, wao wanasema kwamba mpaka atakapopinga, lakini bado maneno yao yanawafikiana kwa sababu wao wote wamepitisha mtazamo wa kumfanyia istitabu yule mwenye kuacha kuswali, na wote wakakubaliana kwamba ikipita siku tatu baada hii istitabu kumtubisha, bwana ingia msikitini kuswali, ingia msikitini kuswali, zikipita siku tatu hataki kuswali, mtu huyu anauawa. Wakakhtilafiana katika mtazamo wa kumuua tariku sala. Kundi la kwanza ambalo linasema tariku sala ni kafir, wanasema yuqtalu kufran, anauawa kama ni kafiri. Akiuawa kwa hali kama hii hafai kwenda kuzikwa kwenye makaburi ya Uislamu. Sawa? Kundi la pili ambalo linasema kwamba muda wa kuwa hajapinga atauawa, lakini hawa wanasema yuqtalu haddan, anauawa kama nini? Hadi ya mtu mwenye kuacha swala. Hadi ya mtu mwenye kuacha swala ni kufanyaje? Kumuua. Na mnafahamu hadi haimsababishi mtu ukafiri. Anafanyiwa hadi lakini bado anahesabika amekufa ndani ya Uislamu. Kundi hili ambalo linasema kwamba huyu tariku swala si kafiri, wao wanasema yuqtalu haddan, atauawa kama ni hadi ya kule kuacha kwake kuswali. Kwa maana hiyo ataendelea kuwa katika heshima zote za Uislamu, pamoja na kuswaliwa, kuvishwa sanda, kuoshwa, kuswaliwa, kuvishwa sanda na kuzikwa. Tuko pamoja eh? Tayeb. Kwa maelezo haya, tariku sala ana uhai. Tariku sala hafai kuishi, yaani hayupo kwenye hesabu za watu wanaoishi duniani. Kama sheria inachukua mkondo wake, tariku sala hayupo kwenye hesabu za watu wanaotakiwa kuishi duniani. Tuko pamoja hapo? Lugha za vijana wanasema marehemu anatembea barabarani. Sawa? Ni maiti ambayo inatembea barabarani.
Nakula riziki za wenzie.
Hapo ni hapo tambihi. Hivi kuna jambo gani ambalo unalifanya halikugharimu? Jambo gani ambalo unalifanya ukilifanya unalifanya tu alikuzalishia gharama yoyote?
Katika mambo ya kidunia.
Yote ya kidunia, ya kiakhera, unalifanya lina gharama yoyote. Nguo zako unazozivaa zinakugharimu kwenda kuzifua. Huwezi ukavaa siku zote. Sasa gharimu kutafuta maji, kutafuta sabuni ili ziwe safi uzivae tena mara pili. Tuelewana? Naam. Kwa nini mtu ambaye anatumia neema za Allah halafu hataki kufanya mukabili wa neema? Kwa sababu kila alicho nacho kina mukabili wake. Umeeleweka vizuri hapo? Umeelewa vizuri? Hizi nguo si umetoa pesa kununua mwenyewe? Kwa nini baada ya gharama kununua tu ustarehe nazo? Sababu tayari ushazilipia. Lakini bado kunahitajika sabuni. Kama utafue mwenyewe utafute na maji na kila kitu. Bado japokuwa ni wewe ndio mmiliki na umenunua. Unatembelea gari, mipira gari, spare. Tuelewane? Tayib. Allah amekuumba, amekupa riziki, amekupa pumzi. Mukabili wa vitu hivi ni nini kwake? Kufanya unavyotaka. Hii sababu ya kwenda motoni. Sababu ya kwenda motoni kwa sababu umevunja jambo mahud, jambo ambalo limezoeleka. Hakuna kitu utakachokifanya ila kitakugharimu. Sasa wewe kula huku, kunywa huku, kuvuta pumzi huku, gharama yake ni nini? Ibada. Sawa la kabichi? Gharama yake ni ibada. Nenda kafanya ibada, uonyeshe kwa yule ambaye amekuneemesha unajali ile neema iliyopo juu yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akawa anaswali mpaka inavimba miguu yake. Alipoulizwa kwa nini, wakad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, jawabu awalam akun abadan shakura, siwi mimi ni mja mwenye kushukuru. Anashukuru nini? Neema alizompa Allah tabaraka wa taala Zilizopo juu yake, anaonyesha kwamba anazitambua neema zile na anatekeleza haki ya zile neema. Wazi eh? Haki ya mali pakawajibishwa zaka. Tunaona kwenye mali, haki ya mali yako ulionayo, mali yenyewe inamwabudu Allah kwa kutoa fungu maalum kwa ajili ya Allah. Mwili wako nao swala tu, saumu na vitu vingine, na tauhidi kwanza eh? Tayeb. Walaisa min al-a'mali, na haikuwa katika matendo, shay'un, kitu chochote, tarkuhu kufurun, kukiacha kitu hicho, illa sala, kitu hicho kukiacha ni ukafiri, illa sala, isipokuwa swala. Man tarakaha fahuwa kafirun faqad ahalla Allahu qatlahu, yoyote mwenye kuacha hiyo swala basi yeye ni kafiri na Allah amehalalisha kwake yeye kumuua. Sawa? Naam. Kipengele hiki aliposema walaisa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufran illa salah, hadithi ya Abdullah ibn Shaqiq, lakini ameileta bil maana na lafudhi yake inakuja. Bahati mbaya hata Sheikh Rabi' hafidhahullah aliposherehesha kipengele hiki naye ameleta tafsiri bil maana, ameleta nafsi kwa maana, lakini lafudhi yake mimi nimeinukuu, ambapo tutaisoma lafudhi yake. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwa kuna kitu wanakiona kuacha kwake ni ukafiri kama swala, na wao walikuwa wanaishi hivyo. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba nadharia au fiqhi istimbati iliyokuja kuzalishwa ya taksimu ya tariku sala kwenye juhud, adamul juhud, ni kitu mustawrid ma baada salafu salih, ma baada sahaba. Tuelewana? Ili jambo lilikuja kuzuka baada ya nani? Ya masahaba. Pamoja na kwamba kuna baadhi ya athari kama athari ya Hudhaifa ibn al-Yamani anaashiria kwamba shahada itamnufaisha hata kama kutenda neno lolote, hakutenda tendo lolote, lakini fiqhi ya masahaba wao walikuwa wanaona jambo ambalo ukiliacha kwake katika matendo ambayo yameamrishwa na sheria, ukiliacha kwake ukafiri ni swala. Kwa fiqhi yao wao walikuwa wanaona kwamba tariku sala ni nani? Kafir. Tuelewana? Naam. Na masala yana ikhtilafu ya ahli ilmi. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, wa man taraka salata faqad kafar, na mtu ambaye atakuwa ameacha swala basi anakuwa amekufuru. Hadithi hiyo imetajwa na alimamu Tirmidhi katika sunani yake, akasahihisha alimamu al-Albani, tuelewana, katika kitabu chake Irwaul Ghalil, katika kitabu chake Irwaul Ghalil, tuelewana. Tayib, anasema Abu Hatim anaisherehesha hadithi hiyo, anasema hivi: atlaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitamka yule aliyechaguliwa na Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isma al-kufri ala tariki salah, ametamka Allah neno la ukafiri kwa yule mwenye kuacha swala, idha taraka salata, atakapoacha jambo la swala, awwala bidayati al-kufri, huo ndio mwanzo na hicho ndio kitu cha kwanza katika ukafiri. Lianna almar'a, kwa sababu mwanadamu, idha taraka salata, atakapokuwa ameacha kuswali, waatadahu, alafu akawa amezoea tabia hiyo ya kuacha kuswali, irtaqa minhu ila tarki ghairiha min alfaraid, atanyanyuka kutoka hapo alipo kwenda kuacha mambo mengine tena lazima, kwa kuanza kuacha kitu gani? Swala. Tunaona? Wa idha atada tarka alfaraid, atakapozoea kuacha mambo ya lazima, addahu dhalika ila aljuhudi, jambo hilo litampelekea kuwa ni mpinzani. Fa atlaqa sallallahu alayhi wa alihi wasallam isma nihaya, hapa Mtume akamtajia jina la ukomo wake anapofikia mwisho. Tunaona huu mwanzo kwa kule kuacha swala kana kwamba ni tamhid ya kumwandaa kwenda kwenye jambo zito ambalo linamwandaa linamkabili, nalo ni nini? Ameanza kuacha swala, ataacha mengine yote. Tuelewana vizuri? Tayib, akasema atlaqa sallallahu alayhi wasallam isma nihaya, Mtume akamtajia jina la ukomo wake, allati hiya akhiru shu'ab al-kufri, ambayo ndiyo ukomo wa matabaka ya ukafiri, ala albidayati allati hiya awwalu shu'abiha wa hiya tarku salah. Akatamka ukomo ambao ndio ukafiri kwa hali ya mwanzo anaanza nayo, ambayo ni kufanyaje?
Kuacha swala. Kwa kuacha swala atafikia kwenye ukafiri mwingine pia. Wazi eh? Allahu musta'an. Hunaka adilla kathira, anasema al-Allamatu Rabi', kuna dalili nyingi. Ya ikhwatun, enyi ndugu zangu, liman yukaffiruna tarika sala, kwa wale wanawazuoni ambao wanamkufurisha mtu mwenye kuacha swala. Wa qawiyatun jidda, na dalili hizo zina nguvu sana. Wayuqabil, na ziada hapo ongeza kitu kingine akukuweka Sheikh Rabi, wasarihatun, na zipo wazi, kwa sababu dalili zilizokuja kumbakisha mwenye kuacha kusali katika dairatul muslimin ni dalili za mvuto za kuzunguka. Lakini ukichukulia itlaqi ya maneno ya Allah, itlaqi ya maneno ya Mtume ni kama hivi, man taraka salata faqad kafara. Unaona uwazi wa maneno. Kwa hiyo upande la kundi la pili wakajaribu kutafuta taawili za maneno kama haya, faqad kafara, kafara ni'ma, faqad kafara kufra ni'ma, amekufuru ukafiri wa neema ya Allah kumpa pumzi na nini na nini, kutokutekeleza wajibu huo. Umeona tawili hizo. Lakini ukiacha matamko kama yalivyo, ambapo almantuku muqaddam min almafhum, unakuja kuona kwamba watu walioacha swala wengi sio Waislamu. Wazi eh? Wayuqabiluhum man la yukaffiru tarika as-sala, na wanapingana na hao wale ambao hamkufurishi mwenye kuacha kuswali. Wala hum taawilatun lihadhihi nusus, wao wana taawili mbalimbali, wana maana za mbali, maana za nje katika nususu hizi zilizokuja kwa wazi kuhusiana na ukafiri wa yule mwenye kuacha swala. Subhanakallahumma bihamdik, la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jamani, kesho watu waje msikitini magharibi, wakiniona tutakuja darasani, hawakuniona ibada ya swala katika mlango wa aqida, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anasema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupoteza swala zenu. Aya hii ilishuka kwa Waislamu kuhisi unyonge pale ambapo pamebadilishwa kibla, watu wamekwisha kuswali muda mrefu kama miezi 16 wanaswali wanaelekea Baitul Maqdis. Imekuja amri ya kubadilisha kibla kutoka katika Baitul Maqdis kuelekeza nyuso zao Makka. Watu wakaingiwa na unyonge kwamba zile swala zetu za mwanzo tulizoziswali zitakuwaje? Allah akashusha kipande hiki cha aya kilichoko ndani ya Suratul Baqara akasema, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupoteza swala zenu mlizoziswali. Allah ameabiri neno hili la swala kwa tamko la imani, kwa tamko la imani. Fasamma as-salata imanan, akaita swala ni imani. Kwa hiyo swala inaingia kwenye mambo ya imani, na kama mtakavyokuja kuona katika darasa hili ni kwamba Abu Musw'ab al-Madani yeye anasema kwamba mtu asiyoingiza matendo katika musamma al-iman yustatabu thalatha, atatubishwa siku ngapi? Tatu. Akitubu tutamwacha, akutubu anauawa kwa mtazamo huu tu wa kusema kwamba matendo sio katika musamma al-iman. Wazi ya ikhwan, tuelewana vizuri? Tayeb. Anasema al-allamatu ar-Rabi', anasema mwanazuoni Sheikh Rabi' hafidhahullah, min adillati man yukaffirun, ndio hapo miongoni mwa dalili walizozitumia wale ambao wanamkufurisha mtu ambaye ameacha kuswali ni kauli ya Allah tabaraka wa taala, fa in tabu, ikiwa kama wametubu, wa aqamu sala, na wakasimamisha swala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, hawa ndio watakuwa ndugu zenu katika dini. Allah tabaraka wa taala ameuthibitisha udugu katika dini kwa mambo mangapi jamani? Matatu. Jambo la kwanza at-tauba, wa huwa iqla'u min adh-dhanb, ni kujivua na ile dhambi wanaoifanya. Akaambatanisha toba hiyo pamoja na nini? Iqamatu sala, kusimamisha swala. Akaambatanisha toba hiyo pamoja na nini? Itau zaka, kutoa zaka. Tuelewana? Haya mambo matatu yakipatikana, basi udugu wa dini utapatikana. Hii ni mantuqul aya. Ama mafhumul aya, idha lam yatubu wa idha lam yuqimu sala wa idha lam yu'tu zaka Fala ukhuwata diniya batatan, ikiwa kama hawataki kutubu na yale ambao makosa walionayo, alafu hawataki kusimamisha swala, alafu hawataki kutoa zaka, inapingika, unapingika udugu wa kidini, hakuna tena udugu wa kiimani hapo. Tuelewana vizuri? Tayeb. Kwa hiyo wanawazuoni ambao wametoa dalili kwa aya hii wamechukulia kigezo cha kupatikana udugu wa kiimani na kukosekana udugu wa kiimani. Sababu za kupatikana udugu wa kiimani miongoni mwazo ni kusimamisha swala. Pakikosekana swala, udugu wa kiimani unakuwa umekosekana. Wadhi ya ikhwan. Tayeb. Anasema al-Allamatu Rabi' fala tahsulu al-ukhuwa, fala tahsulu al-ukhuwa, hauwezi ukapatikana udugu illa ba'da ad-dukhuli fil imani, isipokuwa baada ya kuingia katika imani, wa iqami salati wa itai zaka, na kusimamisha swala na kutoa zaka. Je, ametokea mtu akasema nimeamini, nimeamini, amefanya sharti la kwanza la udugu wa kiimani, alafu haonekani kwenye swala wala zaka hatoi, atakuwaje? Hakuna udugu katika imani. Sawa? Fawailul lilmushrikin alladhina la yutuna zaka, adhabu kali itapata washirikina ambao wao hawatoi zaka. Allah ametaja washirikina akatajia jambo gani? La kutokutoa zaka. Na ahlul ilmi wakitanguliwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wao fatwa yao yoyote ambaye anafarikisha baina ya swala na zaka anafaa kukatwa kichwa, kwa sababu ndani ya Qur'ani zimekuja aya zisizopungua 80 Allah ameambatanisha jambo la swala na zaka. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Dalili ya pili ambayo wanaitumia wale ambao wanaona kwamba mtu ambaye asimamishi swala si Muislamu, anatoka kwenye Uislamu, ni kauli ya Allah tabaraka wa taala iliyopo ndani ya surati Tauba aya ya 5. Allah anasema fa in tabu, ikiwa kama watatubu, wa aqamu sala, wakawa wamesimamisha swala, wa atau zaka, wakawa wametoa zaka, fakhallu sabilahum, waacheni njia zao. Hamna njia nyinyi ya kuendelea kuwazingira, hamna njia nyinyi ya kuendelea kuwateka, hamna njia nyinyi ya kuendelea kuwatesa. Sawa? Ikiwa kama wametubu wakasimamisha swala alafu akatoa zaka. Tuelewana? Yaani hii ni mantuku ya aya. Mafumu yake ni kwamba wasipofanya haya matatu wataendelea kuwepo chini ya utumwa wetu. Wataendelea kuwa chini ya utumwa wetu, chini ya utumwa wa Waislamu hawa watu. Wazi ya ikhwan? Tuelewana vizuri? Tayeb. Anasema al-allamatu Ar-Rabi' fala yukhalla sabiluhum, hawataachwa njia yao, wa yurfau anhum as-sayfu, na wala panga zitanyanyuliwa kutoka kwao, illa idha amanu billahi, isipokuwa watakapomwamini Allah, wa aqamu sala, wakasimamisha sala, wa atau zaka, wakatoa zaka. Elewana eh? Tayeb. Hapa Sheikh Rabi amekatiza akasema hujajun qawiyatun jidda, hizi ni hoja za nguvu jamani. Mimi naongeza nyingine katika suratu Al-Mudaththir, sikumbuki namba aya, lakini mtaangalia katika suratu Al-Mudaththir katika aya za mwisho, msahafu wa Madina, kwa msahafu wa Madina, katika hii suratu Mudaththir, kabla hujafungua ukurasa wa mwisho, aya za chini kabisa kwa msahafu wa Madina, Allah tabaraka wa taala anasema ma salakakum fi saqar, kitu gani kimekuingizeni kwenye moto? Qalu lam naku minal musallin, watasema tulikuwa hatuswali. Sababu ya kwanza kuingizwa motoni. Tuelewana eh? Aya hii inathibitisha wasioswali au miongoni mwa sababu za watu kupelekwa motoni ni kutokuswali. Wakati wattaqu nara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao umeandaliwa nani? Makafiri. Huyu anayekwenda motoni kwa sababu ya kutokuswali ni Muislamu vipi wakati moto umeandaliwa makafiri? Tuko pamoja eh? Naam. Allah tabaraka wa taala akasema yauma yukshafu an saqi, siku ambayo utafunuliwa muundi wa Allah, wayudauna ila sujudi, wataitwa waende wakamsujudie Allah, fala yastati'un, hawataweza kusujudu. Waqad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, walikuwa wameitwa kwenda kusujudu wakiwa salama kabisa, hawakutaka. Vipi leo wawezesha kusujudu? Kwa pamoja hapo. Hizo ni aya za Qur'ani zinaonyesha hatari ya watu kuto kuswali. Tuelewana vizuri? Allah tabaraka wa taala akasema fawailul lilmusallin, adhabu kali itapata Wenye kuswali, wale ambao wanasali, alladhina hum an salatihim sahun, kwenye swala zao wanapuuziwa, wamethibitikiwa na adhabu. Wewe usioswali kabisa, tuelewana eh? Sasa hizi ni hoja. Mimi nasema kwenye masala haya, mimi kwanza nakubaliana na ikhtilafu hii ya wanazuoni, nasema masala na khilafu, sipingani na hilo, lakini hasba dalili, msimamo sahihi ni hawa wanaosema kwamba tariku swala si Muislamu, kwa kuzingatia udhahiri wa adilla. Ama ukitafuta kwa undani, kupekua na kuangalia dalili za mbali sana na kuzikuvuta kwa lazima unaweza ukatoka na msimamo wa pili ambao tunaweza kusema ndio sababu iliyotoa wanazuoni wa kundi la pili kwenye mtazamo kusema kwamba asipopinga swala bado atakuwa Muislamu, lakini sio kwa uwazi wa dalili. Ama kwa uwazi wa dalili, hizi dalili za kumkufurisha tariku sala ndio zina nguvu zaidi kuliko zile. Umeeleweka vizuri eh? Tayeb. Akasema al-Allamatu Rabi' hujjatun qawiyya, hizi ni hoja zenye nguvu jiddan sana, wa kathiratun, na ni nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo dalili, man taraka salata faqad kafara, mwenye kuacha kusali anakuwa amekufuru. Yakaja maneno mengi ya wanazuoni ambao wanasema kufuru, wanasema hapa kufuru ni kufuru neema, amekufuru neema ya Uislamu, sawa eh? Sasa akikufuru neema ya Uislamu vipi atabakia bado kwa Muislamu? Almuhimu, hizi dalili ziangaliwe vizuri sana, ziangaliwe kwa jicho la uchamungu ili zimtoe mtu katika mazingira mazuri. Hadithi ametaja al-Imamu Tirmidhi kutokana na Buraida kama tulivyotaja katika darasa lililopita. Pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ametaja al-Imamu At-Tirmidhi, pia Imamu Ibn Majah, pia amekuja katika Sunan An-Nasa'i, akaisaisha hadithi ya al-Imamu Al-Albani, masimulizi ya Jabir ibn Abdullah, masimulizi ya Jabir ibn Abdullah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa baina al-abdi au baina al-abdi wal-kufri, kilichopo kati ya mja na ukafiri au shirki au shirikina, tariku sala, ni kuacha kuswali. Wewe ndugu yangu ambao hutaki kuswali, hivi nususu hizi zote unazibebea mbebeo gani? Usiujeuri jamani, sikuchezewa na shetani. Tuelewana vizuri. Tayeb, muda wetu unaturuhusu kwenda mbele dakika 4. Nasemaje? Mimi siku hizi mtu wa kutoka toka sana, sijui swala imepunguzwa au 2:30 leo na robo, adhana yenyewe pia bado. Tuendelee. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, fa amru salati adhimun, hili jambo la swala ni zito sana, adhimun jidda, ni jambo zito sana. Wa hiya umudu lislam, na swala hii ndiyo nguzo ya msingi ya Uislamu. Wa kama sayati fi hadithi Abdullah ibn Shaqiq, kama itakavyokuja katika hadithi Abdullah ibn Shaqiq, kama ashara ilayhi al-Imam Ahmad, kama alivyoiashiria hadithi hiyo al-Imam Ahmad, anasema walaysa min al-a'mali, haikuwa kwa masahaba wa Mtume katika matendo shay'un, tendo lolote, tarkuhu kufrun, kuliacha kwao kwake tendo hilo wao walikuwa wanaona ni ukafiri, illa sala, isipokuwa jambo la swala. Hakuna jambo ambalo wao wenyewe walikuwa wanaona kuliacha kwake ni ukafiri kama nini? Swala. Usahihi katika athari hiyo, athari hiyo imekuja kwa lafudhi sio hii aliyotaja Sheikh Rabi. Sheikh Rabi atakuwa ametaja bil maana, na usahihi lafudhi hiyo imekuja kana ashabu Muhammadin, kana ashabu Muhammadin, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yarawna shay'an min al-a'mali, hawaoni jambo lolote katika matendo, tarkuhu kufurun, kuliacha tendo hilo ni ukafiri, ghaira sala, isipokuwa swala. Hawakuwa wanaona jambo lolote kuacha kwake ni ukafiri wa wazi isipokuwa nini? Swala. Lafudhi iliyopo kwenye hadithi ni hii, tofauti na hiyo ambayo ameitamka Sheikh Rabi. Fa Ahmadu fi hadhihi risala, Imam Ahmad katika risala hii Usulu Sunna, dhahaba ila takfiri tariki salah, madhehebu yake yeye anamkufurisha mtu mwenye kuacha kusali. Wahtaja bilhadithi, akatoa hoja kwa hadithi. Wahtaja biqauli Abdullah ibn Shaqiq, akatoa hoja pia kwa kauli Abdullah ibn Shaqiq. Abdullah ibn Shaqiq qala, huyu Abdullah ibn Shaqiq amesema, kana ashabu Muhammadin, walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad, Laisa indahum shay'un, haikuwa kwa wao jambo lolote, min al-a'mali, katika matendo, tarkuhu kufrun, kuacha kwake walikuwa wanaona ni ukafiri, illa sala, isipokuwa swala. Hakuna jambo ambalo wao walikuwa wanaliona kuliacha kwake ni ukafiri kama jambo la swala. Wazi eh? Wayadhkuru Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah, na anataja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anna jamahira ahli al-ilmi, kwamba mkusanyiko mkubwa wa watu wa elimu, min as-sahabati wa ghairihim, kama vile masahaba na wengineo waliokuja baada ya masahaba, dhahabu ila takfiri tariki sala, wao madhehebu yao yalikuwa namkufurisha mwenye kuacha kusali. Wa dhahaba jama'atun min al-a'imma, pia madhehebu ya kundi miongoni mwa maimam, bal dhahaba kathirun min al-ulama, isipokuwa wamekwenda wengi katika wanawazuoni, ila takfiri man taraka wahidan min mabani al-islam, wao wanasema kwamba wanamkufurisha mtu yeyote ambaye ameacha jambo moja katika mambo ambayo yanaujenga Uislamu. Na mambo yanayojenga Uislamu ni mambo mangapi? Matano. Atakayeacha moja katika hayo anakuwa ametoka ndani ya Uislamu. Yani wanakusudia kundi la wanazuoni, man taraka sala, mwenye kuacha kusali, kafirun, anakuwa ametoka ndani ya Uislamu. Au taraka zaka, au ameacha kutoa zaka, kafirun, anakuwa ametoka ndani ya Uislamu. Au taraka alhajja, au akawa ameacha kuhiji, ana uwezo lakini hataki kwenda kuhiji na anatoa hoja za kishaitani, kafirun, huyo anakuwa amekufuru. Walilimami Ahmad iddata aqwali fi takfiri bihadhihi almabani, Alimamu Ahmad ana kauli nyingi katika kukufurisha mtu ambaye atakuwa amevunja moja katika jengo hili la Uislamu lenye mambo matano au lenye nguzo tano. Walahu qaulun, ile pia Imam Ahmad ana kauli la yukaffiru, kauli ya pili kwamba hakufurishi illa tarika sala wa zaka, ila yule ambaye ameacha kusali na kutoa zaka. Tuelewana eh? Naam. Walahu qawlu bitakfiri tariki sala, na ana kauli nyingine ya tatu anamkufurisha mwenye kuacha kusali tu. Walahu qawlu biadami takfiri tariki sala, na ana kauli nyingine ya kuto kumtia kwenye ukafiri yule mtu ambaye hajaacha kusali. Naam, unaweza kusema pana tanakudhu hapa, pana mgongano wa kauli? La, hapa Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi anazungumzia hali za huyu mwenye kuacha kusali, hali za huyu mwenye kuacha kusali. Tuelewana eh? Ameacha kwa sababu gani? Kwa nini asali? Hizi hali zake hizi ndo zimepelekea kutoa hizi kauli tofauti tofauti. Tuelewana eh? Hali ameacha swala ngapi? Ameacha swala hii moja. Je, atakufurisha kwa swala moja tu? Hapana. Muda kwa ameacha swala moja, anaendelea kuswali nyingine zilizobaki, hata kufurishwa. Tuelewana eh? Umeeleza vizuri ikhwan? Lianna al-umura shaikatun, kwa sababu mambo haya ni mambo ya shaka, wal umura khatira, na mambo haya ni mambo ya hatari, wal adillatu min aljanibaini qawiya, na dalili zilizokuja katika pande zote mbili zina nguvu. Na hapa usahihi, wallahu aalam, dalili za upande wa kukufuru mtu mwenye swala ni sahihu swarihu, yani zimesihi afu zipo wazi kabisa kwa matamko ya wazi kabisa ukafiri. Tuelewana eh? Ama dalili za kumbakisha mwenye kuacha kuswali hali ya kuwa pingi kuswali ni sahihu lakini ghairu sarihu, zimethibiti lakini hazipo wazi. Mfano hadithu bitaqa alladhi akhrajahu al-Imam Ahmad, sawa, hadithi ya bitaqa ambayo ametaja al-Imam Ahmad katika musnadi wake kwamba huyu mtu atakapokwenda kwa Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama ataambiwa kwamba wewe una kheri yoyote? Atasema ya Rabbi, mimi sina kheri yoyote niliyofanya, wala sitaraji kwa matendo yangu kwamba nitanusurika. Sawa? Allah atamwambia bali una kheri wewe, una kheri. Sawa? Kheri gani? Basi ataambiwa toa bitaka, identity card, toa bitaka yako yenye la ilaha illa Allah. Ataitoa yule bwana, itawekwa katika mizani, itaonekana kwamba ile bitaka imeangusha maovu yake yote aliyofanya, ambapo alikuwa hana kheri yoyote kinyume cha la ilaha illa Allah. Tunaona vizuri hii hadithi sahihi, lakini haipo swarihi kama zilivyokuwa zile nyingine. Kwani hapa ametajwa kwa uwazi kwamba hakuna hakuswali, hakutoa zaka, hakufunga, ndio maana hivyo imekuja katika mafuhumu, hakuwa na kheri yoyote.
Isipokuwa la ilaha illa Allah. Lakini ukisema la ilaha illa Allah, muktadha wake ni kusimamisha swala. Sisi tunaelewana vizuri? La ilaha illa Allah muktadha wake ni kutoa zaka. Kwa hiyo kheri ya la ilaha illa Allah ilibeba ujumbe mwingine pia. Inawezekana ukaweka tawili hiyo. Kwa hiyo ni dalili sahihi, lakini sio sahihi, haikuja wazi. Ama upande wa pili zipo wazi. Alfarqu bainana wa bainahum as-salah. Tunaona zipo wazi kabisa katika masala ya takfiri mtu ambaye aswali. Kwa hiyo mtu inabidi ajichunge sana kwenye jambo hili la swala, asilipuuzie kwa sababu eti kuna mtazamo mwingine upande wa pili. Fayahsulu lilinsani fihi shay'un min al-ikhtilaf min ikhtilafi al-aqwali, inawezekana ikapatikana kwa mtu ikhtilafu fulani ya aqwali wa ikhtilafu nadhari au ikhtilafu ya mitazamo wa ila akhirih, na ikhtilafu nyingine katika dalili hizi. Ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i, wa Malik na al-Imamu Malik, wa Abu Hanifa na Imamu Abu Hanifa, indahum laysa bikafir. Na maneno inabidi yawekwe vizuri kwamba maimamu hao watatu hawakumkufurisha tariku sala kwa mutlaka wa kuacha tu kuswali. Wao wanasema hivi, tariku sala yustatabu thalatha. Kwanza kabisa wamesema ni tariku sala asiyokuwa jahid, asiyepinga wajibu wa swala. Ni yule mtu ambaye taraka salata kasulan, ameacha kuswali kwa sababu ya uvivu. Ukiambia tu tukaswali, tangulia inshallah nakuja. Tumeelewana? Mtu kama huyu amekataa kuswali, kasema anakuja, shetani kamchezea. Kwa hiyo ina maana huyu mtu ukimkazia huyu anakuja kuswali. Tuelewana? Wao ndo wanamzungumzia huyu, sio yule aliyopinga moja kwa moja. Hawa maimamu watatu wanamzungumzia yule mtu ambaye ameacha kuswali kwa sababu ya uvivu. Anakiri wajibu wa sala lakini aende kutekeleza kwa sababu ya uvivu. Tuelewana vizuri? Wa kabla dhalik, kabla ya hayo, hum mujmi'un, hao maimamu watatu wamekubaliana anna man tarakaha juhudan, kwamba yule mtu ambaye aliyoacha kuswali kwa sababu ya kuipinga swala, fahuwa kafirun, huyu ni kafiri. Hawa maimamu watatu pia wamekubaliana juu ya hilo. Idha tarakaha juhudan fahuwa kafirun bil ijma, atakapoacha swala kwa sababu ya kuipinga swala atakuwa ni kafiri, kafiri kwa makubaliano wanazuoni wote. Wa idha tarakaha takasulan, akiacha kuswali kwa sababu ya uvivu, watahawunan, na anafanya jambo la swala kama jepesi jepesi, halina uzito hivyo, ajihisi kwamba anabakia ndani ya Uislamu japokuwa aswali, sawa. Faqad sami'tum kafaruhum, mmesikia hao na wazuoni wamekufurisha. Walau tarakuha takasulan wa tahawunan, hata kama atakuwa ameacha au wenye kuacha kusali kwa sababu ya uvivu na kuona jambo la swala ni jepesi. Kundi lile ambao tumelizungumzia, kafaruhum, wamewakufurisha watu ambao wameacha kuswali. Tuelewana eh? Sio kama muda wa turuhusu, lakini masala yamebakia machache na
Namba 15.
tumalizie. Akasema washafi'i wa Ahmad fi qawlin lahu, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad katika kauli ya pili, wa Malikun na Imamu Malik, wa kathirun min al-a'imma, na wengi katika maimamu, yarauna annahu la yakfuru illa idha tarakaha juhudan laha, wanaona kwamba hata kufuru isipokuwa atakapoacha kwa sababu ya kuipinga hiyo swala. Amma wa huwa ya'tarifu biwujubiha, ama yule ambaye anakiri wajibu wa swala alafu haendi kuswali si kwa sababu anaona swala haina maana, lakini anaweka azma, anakusudia, ila kwa sababu shetani ana nguvu zaidi kwake, anamghilibu, anapotea. Kuna wakati shetani anashindwa, anamwacha bwana, anakuja anaswali na anaswali naye, na akija kuswali sasa mimi siachi tena, akitoka kaenda zake vijiweni, aharibikiwa tena. Tuelewana? Huyu wanasema kwamba hakufuru. Fahadha ikhtalafu fihi, huyu amehtilafiana wanazuoni. Minhum man yara qatlahu, kuna miongoni mwao wanamuona auawe kwa kule kuto kuswali. Yustatabu idha taraka salata dhuhri, sawa, atatutubishwa atakapokuwa ameacha swala dhuhuri. Yuqalu lahu salli, ataambiwa swali bwana, ila an yadkhula waqtu al-asri, mpaka ukiingia wakati wa asri. Ikiingia wakati wa asri ataambiwa tena hivyo hivyo, sawa. Fayarfudhu salata yuqtalu haddan, ikiwa wakati wa asri umeingia na bado aswali, basi huyu akawa anaikataa hii swala. Fayarfudhu sala, akaikataa hii swala wakati wa asri, yuqtalu haddan. Kwa maimamu wale watatu wale, Wale maimamu watatu wale wasiomkufurisha, wao wanasema anauawa. Je, anapouawa anauawa kufran au haddan? Anauawa kwa hukumu kwamba ni kafiri ili tusimzike kwenye makaburi ya Waislamu, au anauawa kama ndio adhabu ya mtu asoswali ni kuuawa? Umeona? Adhabu ya mtu aliyozini hali ya kuwepo kwenye ndoa ni nini? Kupigwa mawe mpaka afe. Je, akishakufa tunamzika kwenye makaburi ya Waislamu? Naam, kwa kuitikadi kuwa ni nani? Muislamu, na kile alichosimamishiwa ndio sheria ya Allah kwa mtu mzinifu ambaye yupo ndani ya ndoa. Kwa hiyo huyu naye tayari kuswala kwa picha hii atauawa kwa wale wanawazuoni wasiomkufurisha kuwa kifo chake ni haddan, ni adhabu ya mtu asiyotaka kusali. Kwa hiyo akishasali, akishauawa, tunamchukua, tunamuosha, tunamvesha sanda, tunaenda kumzika pamoja na tunamswalia na mambo yote ya wajibu yale, tunamzika kwenye makaburi ya Uislamu. Sawa. Wa inda man yara annahu kafirun, kwa wale wanaona kwamba huyu ni kafiri, yuqtalu kufran, atauawa kama kana kwamba ni kafiri, liannahu kafirun yuqtalu qitla almurtaddin, atauawa kifo cha watu walioritadi, na watu walioritadi hawana haki yoyote ndani ya Uislamu. Wazi eh? Wa akharuna yarawna anna qatlahu haddan, kuna kundi jingine linaona kwamba kumuua huko ni hadi tu. Wa Abu Hanifa na Imamu Abu Hanifa min baini al-a'immati, ambaye yupo miongoni mwa maimamu, yara annahu la yuqtal. Abu Hanifa anaona kwamba hauawi kabisa. Yara annahu yuhbasu, yeye Abu Hanifa anaona yeye atatiwa jela, wa yukhannasu, na atadhalilishwa, wa yuadhabu, na ataadhibiwa, hatta yusallia au yamut, mpaka atakaposwali au kwa zile adhabu anazopewa ziwe ni sababu za kifo chake. Tuelewana eh? Huu ni mtazamo wa Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa kwa kumzingatia imamu, hoja hii inabidi ifanye kazi kwa wale ambao watakuwa wanaenda na madhehebu yake, lakini kwa kuzingatia kwamba Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa yuqaddimu ar-ra'ya ala an-nafs, mara nyingi anatanguliza rai kuliko dalili. Kauli hii inawezekana isifanye kazi. Sawa? Wallahu a'lam, Allah anajua zaidi. Mlango unaofuata ni mzuri sana, yote iliyopita ni mizuri, lakini mlango huu unaofuata ni mlango ambao tupo nao kwenye mazingira ambayo tunaishi nayo, mlango wa heshima masahaba. Sawa? Kwa sababu katika misingi yetu mizito kabisa ya dawa ambayo tunakwenda nayo,